Mwanzo ilikuwa natoka kike kike, lakini sasa hivi ni mtoto wa kiume rasmi. Niko tayari kwa lolote. Wasemaje?
Ah, mbona wafika huko? Mie sijaja kwa nia mbaya. Lengo la ujio wangu kwako, wajua hapa kipindi cha nyuma mie na wewe tulikosana, na binadamu kukosana kuko, lakini mwatakiwa mkishakosana basi muombane msamaha. Sasa mie ninakuja hapa kukuomba msamaha kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, si vizuri sie Waislamu kuishi ikawa hatusemezani. Lakini jengine, tunkabiliwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani siku chache zijazo. Sasa nikaona haiwezekani sie kuingia kwenye twaumu kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ikawa hatusemezani, hatusalimiani, hatuhurumiani, hatusaidiani. Hizi swaumu zetu hizi zitakuwa katika hali ya hatihati, na lile lengo haswa la funga itakuwa hatulifikii. Sasa ninakuja hapa kwa lengo la kwamba tuondoe tofauti zetu ili jambo tulimalize.
Mau muongo. Mie katika maisha yangu yote sikukumbuki kuwa na wema kiasi chote hicho. Yaani wewe utoke kwa gonde kwa mtu ujishushe umuombe samahani. We una jambo rohoni hujataka lisema. Sema.
Muamini Mwenyezi Mungu, kiamini kitabu chake kitukufu cha Qur'ani na uiamini siku ya mwisho kwamba mie nia yangu ni safi. Na kulithibitisha hilo, wewe uliniibia ng'ombe wangu na ushahidi upo. Lakini kwa kuondoa huu mtafaruku, mie nishakusamehe kwa kuniibia ng'ombe wangu. Nataka na weye unisamehe kwa kukuambia kuwa wewe uliniibia ng'ombe wangu, ili jambo lishe.
Kukumbusha mambo ya nyuma haitakusaidia chochote. Wewe unawazunguka mbuyu tu, hujataka sema lililokusudiwa. Sasa ninachokwambia, kama kukuja vita, chagua mwenyewe, tupigane majisu au ngumi kavu. Mie kwa lolote niko tayari.
Mwenzangu, neno samahani ni dogo sana kulitamka, lakini lina thamani na maana kubwa kidini na kidunia. Ninachokuomba, tupeane mkono wa kheri ili tuondoe tofauti zetu.
Asalala. Kwamba mie shavyaliwa seda, kwani nkunga mie sijitambui. Mpoke mkono wewe. Yaani wanidhihirisha rasmi kwamba kunkuja na jambo hapa. Sasa ninachokwambia, kama wewe maumpemba, mie ni dongo mwenye mwenye pekua pekulia ngo. Wako jani? Huniwezi kwa lolote. Nyanyua makwato wewe ndevo.
E Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi, mie ni yangu waijua. Nakuja hapa kwa lengo la kumuomba radhi huyu mwenzangu, lakini onesha wazi kwamba yeye msamaha wangu hautaki. Sasa wewe ndiye hakimu wa haki, wajua vya kuhukumu. Asante. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ham vipi? Naona kuntoka hapa nyumbani vyema na wema, ela kurudi kunsawijika uso.
Wajua kinachoniumiza roho, maana yake ni bora ningekosa pesa ya kununulia chakula mwezi nzima kuliko kukosa amani ya kwamba nataka kusameheana na Muislamu mwenzangu lakini yakataa.
Haya, nna niwe muloko sana.
Si waijua ile kesi yangu ya kipindi kile mimi na Dongo kuhusu ng'ombe?
Nakumbuka vizuri.
Sasa mimi kama muungwana, kama Muislamu, naondoka hapa vyema na vyema kwenda kwa mwenzangu kumtaka tusameheane, ili ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani kila mmoja aufunge ikiwa nia yake iko safi. Hapo ibakie kumwabudu Allah tu. Lakini mwenzangu kankata kata kata.
Wewe naona saizi watakaumwa. Kwani asipokusamehe yeye, wewe umizwa nkipi?
Kinachoniuma ni kwamba mie nataka funga, lakini ndani ya nafsi yangu Kuna mtu namwekea kinyongo.
Sikiliza, wewe cha kufanya safisha nafsio iwe safi kabisa, halafu yeye mwache na nafsie, kwa sababu siku zote Mwenyezi Mungu huwa hukumu kutokana na nafsi ya mtu.
Ah, asante kwa ushauri nzuri, lakini mie nafsi yangu isafi.
Sasa kama nafsi yako safi, basi yeye muache na Munguwe. Usitake lazimisha mtu kufanya jambo alilokuwa hataki. Ah.